We're still talking politics, and a section of Jubilee leaders called for an immediate stop to all political rallies to give room for dialogue. Now, the leaders, however, insist that dialogue must be led by Parliament, with majority leaders of both houses taking charge. They also condemned what they see as wasteful spending by members of the county assemblies, as revealed by a new audit report.
Sisi kama viongozi na wananchi tumekubaliana ya kwamba, na nimeambia Raila Odinga, tusipochunga tutachoma nchi yetu. Na ndio nashukuru Kiraiko Tobiko juzi amesema wajumbe wale ambao wanaongea mambo ya chuki ya ukabila waende wakaandikishe statement. Tuko pamoja? Sasa mambo ya sijui tuongee, nyinyi mmetuchagua tuwafanyie kazi ya kisiasa na kimaendeleo, ni kweli? Basi kama kuna masuala ya ugatuzi, mambo ya IEBC, mambo ya sijui ya nini, iletwe kwa National Assembly na Senate tuongee.
Mwingine anasema ati mawingu imefanyika, ati karibu inyeshe tarehe 7 mwezi wa 7, na ati tuongee kabla haijanyesha. Sasa sisi tunajiuliza ni mvua gani ambayo inanyesha, kwa sababu mvua tu inanyesha mara mbili. Kuna mvua ya kupanda mahindi na kuna mvua ingine ya kubomoa nyumba za watu. We want Honorable Raila Odinga to explain his statement that he has said today in Eldoret, that threatening the president to talk to him or it will rain hard in Kenya on 7/7.